Nitaanza na why. Mwandishi Simon Sinek anasema start with why. Kwa hiyo mimi nitaanza kwa kutaka tutafakari kwa nini tuko hapa, kwa nini gala dinner, kwa nini leo, kwa nini Kagera. Ndugu zangu wananchi wa Kagera, nianze kwanza kwa kuwashukuru sana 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 kwa kuhudhuria, kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria tamasha hili muhimu la Ijuka Omuka Gala Dinner. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Mneki, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa naibu waziri, viongozi wote mliopo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetujalia tukakutana hapa tukiwa salama, lakini pia nitumie fursa hii kama nilivyosema awali kuwashukuru wote ambao mmesafiri kutoka mbali na kuja kushiriki nasi katika hafla hii muhimu. Kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu hali yetu ya mkoa wa Kagera haiko vizuri sana. Hivyo kama ningekuwa mwanajeshi jioni ya leo, ningesema kamanda ameamua kurudisha askari wote command post ili tujipange vizuri kimkakati na tutakapotoka tukashinde vita tunavyopigana. Ndugu zangu wana Kagera, sote tunafahamu kwamba kwa muda mrefu historia ya Kagera iliweka mkoa wa Kagera katika 10 bora za Tanzania. Ilikuwa ikiongoza kwa elimu, ilikuwa ikiongoza pia kwa uchumi. Lakini ghafla tumeshuka. Tumeshuka kwa kiwango kikubwa. Pato la mtu mmoja mmoja limedondoka sana. Sisi tuko shilingi milioni 1,450,000 ukilinganisha na pato la taifa la shilingi milioni 2,800,000 kwa mwaka. Lakini pia kwenye pato la mkoa, mkoa wetu uko chini sana. Kwa upande wa pato la mkoa tumeshika nafasi ya 18 kitaifa, lakini kwa pato la mtu mmoja mmoja tumeshika nafasi ya 25, tukiwa tumeuacha nyuma mkoa mmoja tu ambao ni mkoa wa Simiyu. Na Simiyu tumefanikiwa kuiacha nyuma kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza inaingia kwenye ulingo huu wa mashindano haya ya kiuchumi. Lakini tuko hapa tukitambua na kuthamini kwamba mtaji wa kwanza wa kutuondoa hapa tulipo ni nyinyi wana Kagera wenyewe, rasilimali watu. Na tuna bahati na tunajivunia sana ninyi kwa sababu Kagera ina rasilimali watu ambao ni wasomi, waelewa, wameshika nyadhifa mbalimbali katika nchi hii, na kwa sababu hiyo tukiamua kuwarudisha nyumbani wakatupa ushauri, miongozo na ushirikiano, hatuhitaji miaka zaidi ya 3 kutoka nafasi tuliyopo. Na mimi niwahakikishie, mimi pamoja na watendaji wenzangu wa serikali, tunachoomba kwenu ni ushirikiano. Mkitupa ushirikiano tunaouomba, ndani ya miaka 3 tunauingiza mkoa katika 10 bora za Tanzania. Ndugu zangu, mimi na watendaji wangu wenzangu wa serikali, kwa nini tunaamka asubuhi na kwenda kazini? Kwa nini mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wapigiwe saluti? Kwa nini waitwe waheshimiwa? Kwa nini wapewe hadhi wanayopewa? Kwa nini watendaji wa serikali wapewe maofisi na vitendea kazi na magari? Ni kwa sababu tunatakiwa kuleta mabadiliko katika mkoa wa Kagera. Tunatakiwa kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa mkoa wenyewe ili kuondoa mkoa hapo ulipo na kusogea mbele, lakini tunatakiwa kuleta mabadiliko kwa mtu mmoja mmoja. Najua nyinyi mnapenda sana Kiingereza. Sasa naomba nitumie Kiingereza ili mnielewe vizuri.
Mambo matatu tumedhamiria kufanya. Kwanza, kuwaunganisha pamoja ili tuwe timu moja, twende pamoja. Lakini la pili ni kufanya regional economic transformation. Lazima tu transform mkoa wa Kagera kiuchumi. Na la tatu ni ku improve lives of the people. Maisha ya wananchi wetu bado yako chini. Tukisema 1,400,000 kwa mwaka ni pato dogo sana. Kwa hiyo ni lazima tutoke hapo, ikiwezekana tudabo na kufika kwenye renki angalau ile ya taifa, japo na yenyewe ni chini, lakini tunatakiwa tusonge. Ndugu zangu wana Kagera, mimi ningeomba tujifunze na South Korea kupitia mfumo wao waliotumia wao wa Saemaul Undong. Mwanzoni mwa miaka ya 70, South Korea walikuwa masikini kama tulivyo sisi, lakini waliamua kufanya mapinduzi kwa kutumia principles tatu muhimu na wakafanikiwa sana. Na leo South Korea ni nchi inayoheshimika na watu wanakwenda kujifunza South Korea, lakini na sisi ni miongoni mwa nchi tunazopokea misaada kutoka South Korea. South Korea walifanya nini? Walitumia pillars tatu zifuatazo. Kwanza, kushirikiana. Napenda niwahimize ndugu zangu wana Kagera, hatuwezi kufanikiwa tukiishi mmoja mmoja, hatuwezi kufanikiwa tukipingana kwenye kila jambo, hatuwezi kufanikiwa tukiwekeana figisu figisu, mikingamo, ili mradi kila mmoja hataki mwenzake apande mbele. Tutafanikiwa iwapo tu tutakuwa na solidarity, umoja madhubuti, na anayepanda aliye nyuma amsukume, asimvute chini. Sisi watendaji wenu wa serikali tumedhamiria kwa nia moja kusaidia kuhakikisha mnao umoja madhubuti, lakini tunaweka mazingira wezeshi ili wale ambao mmekusudia kuwekeza muwekeze vizuri na mpate mafanikio katika biashara mtakazowekeza. Najua wengi mna mazungumzo mengi ya nyuma kwamba ilikuwa hivi ikawa vile ikawa vile, nilijaribu hiki nikakwamishwa hivi na vile na vile. Nataka niwahakikishie katika serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutaruhusu mtu yoyote kumrudisha mwenzake chini. Sisi tutasukuma kupandisha juu. Na ambao mmetoka nje ya Kagera, nataka niwathibitishie kwamba kale kakitu kanakoitwa Kamnobele tumekazima Kamnobele. Kagera hakuna tena Kamnobele. Tumeamua kushirikiana pamoja, tumeamua kuhakikisha kwamba katika shughuli zinazohusu maendeleo tunaweka pembeni tofauti zetu za kiitikadi, tofauti za kikabila, tofauti za kidini, na kwa pamoja tunakwenda kusukuma mbele maendeleo yetu. Ninaposoma hapa, maana tunaongoza jamii ya watu wazima, tunaongoza jamii ya waelewa, tunaongoza jamii ya wasomi, watu wenye akili timamu. Kwa hiyo unapomwambia mtu serikali imeingiza bilioni 10, ukimpeleka mtaani ni lazima umuonyeshe thamani ya bilioni 10 zilizoingizwa na serikali na si vinginevyo. Kwa sababu hiyo basi, tutaendelea kusimamia core values zetu. Tumezidefine vizuri na kila mtumishi wa umma anatambua core values tunazozisimamia. Kila mtumishi wa serikali anafahamu core values tunazozisimamia. Kwa hiyo ndugu zangu, pale ambapo tutabaini wizi, na naomba mnielewe vizuri, mtumishi wa serikali ni mkuu wa mkoa ni mamlaka kubwa. Hazungumzi kutoka kichwani mwake, anazungumza kupitia vyombo vyake. Kwa hiyo pale ukisikia mkuu wa mkoa mdomo wake unatamka kuna wizi, amini kuna wizi. Sasa ili tulinde heshima ya serikali, ili tuwaletee wananchi Mafanikio tuliyowaahidi, maendeleo tuliyowaahidi katika ilani yetu, tutaendelea kudhibiti kila sentano ya serikali kuhakikisha imefanya kazi iliyokusudiwa. Na atakayetafuna fedha za umma tutamtangaza popote, iwe sokoni, iwe Kaitaba, iwe hapa hapa, lakini haitokuwa kwa siri. Kila mtu alinde ya Rabbi nafsi yake. Tunataka uadilifu, tunataka maendeleo Kagera.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii adimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa hapa jioni ya leo tukiwa na afya njema kushiriki tukio hili muhimu ambalo linaenda kwenye historia ya mkoa wetu, tukio ambalo limeandaliwa vyema na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Hajat Fatima Mwasa akisaidiwa na rasi pamoja na timu yote. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo linaenda kuandika historia. Nitaelezea baadaye kwa nini tukio hili ni muhimu sana, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali, na mimi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nyumbani salama. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata mwaliko na nilikuwa tayari nimekuja ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali huku tukiendelea kusubiri sikukuu, lakini nikaitwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nikamwaga dadangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nilikuwepo lakini natoka. Mungu anisaidie nirudi kabla ya tukio hili muhimu sana la jioni ya leo. Na naomba katika hili niwaletee salamu kutoka kwa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliniita na jana nilikuwa Ikulu na nikamwaga kwamba narudi nyumbani kwa ajili ya Kagera Gala Dinner Ijuko Muka. Mheshimiwa Rais akasema wasalimie sana sana, mmefanya jambo zuri la kukutana kama wana Kagera kujadili mustakabali wa mkoa, lakini pia naomba niwakumbushe ni sehemu ya agizo lake Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara, kakutana na kikao cha wazee wetu, tukazungumza changamoto ambazo zinakabiliana na mkoa wetu. Mheshimiwa Rais akasema Kagera na mustakabali wake frontline ni wanakagera wenyewe, kaeni mpange vipaumbele, mvilete ndani ya serikali, na sisi serikali tutakuwa tayari kushikamana pamoja nanyi. Sasa naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Anafahamu tuko hapa na tuko kimkakati katika kuhakikisha tunatumia tukio hili kujipanga kama wanakagera. Pokeeni salamu za mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini vile vile dada yangu Hajat Fatima Mwasa, niungane na wanakagera kukuongeza sana. Tukio hili tumelisubiri kwa muda mrefu na kwa kiu kubwa, hata siamini kwamba jambo hili hatimaye limefanikiwa. Ninakushukuru sana sana, na uwepo wa sisi washiriki kwa wingi huu iwe ni uthibitisho tosha kwako kwamba wanakagera tuko pamoja na wewe. Tutakuwa na fursa ya kujadili, ninaamini, maazimio ya mjadala katika gala dina hii. Chini ya uongozi wako tutashirikiana pamoja na wewe asilimia zote kuhakikisha tunatekeleza ili Kagera yetu isonge mbele. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kwanza nikiri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alinialika kama mwanakagera mwenzenu, nikakubali kushiriki. Lakini aliponipa jukumu la kuwa mgeni rasmi, Nikaguna kidogo, sikumwambia, lakini ndani ya nafsi yangu nikajiuliza, kwa umri wangu huu, Kagera inao magwiji wanaojua historia ya mkoa wetu, wenye uzoefu mkubwa kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sasa mimi napewa kuwa mgeni rasmi, nikaongee nini mbele ya magwiji haya? Nikawasema, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu sio kuprescribe nini kama Wanakagera tufanye, lakini nimesimama mbele yenu kudescribe mazingira ambayo tunaweza tukayatumia ili tuweze kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema na yale ambayo tutajadili jioni ya leo. Ninajua ndani ya mkoa wetu tunao wabobezi katika sekta mbalimbali za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii. Sasa hii ni fursa ya kuchukua mawazo yote hayo tukawa na azimio, na nishukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mwanamama ambaye yuko pamoja nasi na tunaona namna ambavyo anakuwa mbunifu sana kusaidia mkoa wetu usonge mbele. Dada Hajat Fatma Mwasa, wewe ni connector wetu. Umetengeneza jukwaa sahihi kwa sisi Wanakagera kulitumia ili tutoke mahali tulipo tusonge mbele. Kwa moja ya ombi langu kwa Wanakagera, tumepata fursa, hebu tuitumieni. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini nina machache. Nitaongea kwa uchache ili niweze kutoa fursa ya kupata mawazo zaidi na bora kutoka kwenu washiriki wa Kagera Gala Dinner. Jambo la kwanza, naomba wote tuendozi kauli mbiu ya Kagera Gala Dinner ambayo ni nzuri sana, Ijuka Omuka. Sote tuguswe kuijenga Kagera. Hili naamini kila mwana Kagera akiliweka ndani ya moyo wake na tukaliishi na kulitenda, tutatoka mahali tulipo, tutaenda mbele. Kwa hiyo moja ya ombi langu ni kauli mbiu hii imefanyiwa tafakuri vizuri na ni ujumbe sahihi, muda muafaka. Kwa wito wangu kwa Wanakagera, hebu tukashike neno, tutende neno kupitia kauli mbiu hii. Lakini jambo lingine, heshima ya mkoa wetu wa Kagera katika nchi yetu ni kubwa sana, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulivyosema. Tumekuwa mfano wa faida ya kuwekeza katika kusomesha watoto ndani ya nchi hii. Hakuna anayebisha katika hili. Katika scholars wa nchi hii, toka nchi imepata uhuru, mkoa wetu umetoa mchango mkubwa sana. Na nitoe mfano tu, Dr. Justiniani Rweyemamu alitoka mkoa huu wa Kagera. Alizaliwa mwaka 1942 na Mwenyezi Mungu alimchukua mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 40, lakini alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kuwa na PhD holder kutoka Harvard. Alitoka ndani ya mkoa wetu. Kwa those good old days, tumekutana jioni ya leo ya kuangalia tulikosea wapi, tulijikwaa wapi na tunarudi vipi katika reli ili turudi kwenye good old days za mkoa. Kwa hiyo ninarudi kwenye hoja kwamba heshima ya mkoa wetu wa Kagera katika nchi yetu ni kubwa. Katika historia tumesomesha watoto Na watoto hawa hatimaye wameweza kutoa mchango mkubwa sana katika taaluma ndani ya nchi yetu. Lazima turudi kwenye hiyo misingi na tujiulize, tulijikwaa wapi, tunarudije kwenye hiyo misingi. Lakini mkoa wetu umetoa mchango mkubwa katika kutetea na kulinda uhuru wa nchi yetu. Tunakumbuka vita kati ya nchi yetu na Uganda na mchango mkubwa ambao mkoa wetu uliutoa, mkoa ukiwa ni battleground ya vita hivi. Mchango wa Wanakagera ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini katika yote ambayo nimeyasema, bahati mbaya au kwa lugha yetu ya hapa, unfortunately, mkoa pia umekuwa battleground ya matukio yaliyodidimiza na kudumaza maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa. Nimetaja vita kati ya nchi yetu na Uganda, lakini kulikuwa na malipuko ya magonjwa ambayo yali wipe out manpower na, to be politically correct, seme workforce, maana ukisema manpower wakina mama unakuwa umewaacha. Sasa ili kuwa politically correct inabidi niseme workforce ya mkoa wetu, magonjwa haya ya mlipuko. Lakini tukapata majanga ya asili. Kwenye narration, kwa nini tuko hapa? Of course majanga ya asili ni sehemu, tetemeko ambalo lilitukumba na athari zake kiuchumi na kijamii. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa kulisema katika majanga haya ya asili, mabadiliko ya tabia watu. Yaani kama babu zetu na baba zetu waliweza kufanya mambo makubwa ya kuthamini katika kuwekeza katika elimu, kuna mahali fulani pengine tabia zetu zilibadilika. Kwa hiyo haya naita mabadiliko ya tabia watu. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza, wakati tuko shule, kwa wale ambao tulipitia kidogo taaluma ya uchumi, kulikuwa kuna theory inaitwa Rational Expectation Theory, na theory hii inasema individuals base their decisions kwa mambo matatu: their past experiences, information available to them, lakini la tatu ni human rationality. Sasa ukiangalia historia ya mkoa wetu wa Kagera na hii rational expectation theory katika kufanya maamuzi based na hiyo milango mitatu, the idea behind ni kwamba past outcomes influence future outcomes. Ukifuatilia hiyo rational expectation theory kwamba mwanadamu au jamii katika kufanya maamuzi huwa anatumia milango mikuu mitatu. Mlango wa kwanza ni uzoefu alionao katika mazingira husika. Jambo la pili ni taarifa alizonazo pamoja na uzoefu alionao. Je, kuna taarifa gani kuhusu hilo jambo? Lakini cha tatu ni ile rational thinking ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa nini nasema hivi? Nataka nirudi kwenye pointi yangu ya kwamba past outcomes influence future outcomes. Kwenye past experience ya mkoa wetu wa Kagera tumeona economic and social devastation ya vita kati ya nchi yetu na nchi jirani ya Uganda. Tumeona economic and social devastation ya magonjwa ya mlipuko miaka ya 80 na 90. Lakini baada ya hapo tafiti zikafanyika, academic papers. Unfortunately, they were not in favor ya circumstance za mkoa wetu, Tukapata results ambazo zinasema mkoa una udumavu, masuala ya lishe, lakini mkoa uko kwenye mkia katika mikoa ambayo ina umaskini. Sasa kwenye ile rational expectation theory, haya mawili yanagusa kwenye past experience ya mkoa wetu. Tunazungumzia tulipata economic and social devastation kwenye vita, tukapata economic and social devastation kwenye magonjwa ya mlipuko, lakini baada ya hapo tafiti zikaconfirm kwamba ipo shida, udumavu na mchango mdogo katika uchumi. Sasa hili ninalipeleka kwenye mlango wa tatu wa human rationality. Hii past experience tulionayo ya mkoa, information available to us ya tafiti ambazo zinatufanya zinatudidimiza na kutufanya tujisikie wanyonge. Sasa we can say enough is enough. Jioni ya leo iwe ni jioni ambayo inatupa fursa ya hizi negative connotations the past experiences, lakini information available to us, tafiti zimefanyika, hatuwezi kuendelea nazo kwa sababu zitatudidimiza zaidi. Kuna usemi unasema you are what you think. Kwa hiyo tukidwell kwenye past experiences ambazo bahati mbaya ni hasi, lakini tukadwell kwenye research available ambazo bahati mbaya ni hasi. Na mimi kwenye hili niwe mwazi kwenu, mimi naona kulikuwa kuna shida kwenye empirical analysis ya hizi research, kwa sababu ukienda field na sisi ambao tunazunguka hii nchi nzima, kama ni measure ya income per capita kwa kila Mtanzania, iwe ni Bukoba mjini, Bukoba vijijini, Muleba, Karagwe, Kyerwa, Misenyi, Ngara, nikiangalia hali ya watu wetu haziko extreme sana kama maeneo mengine ya nchi yetu. Sasa ninajiuliza, empirical analysis hii assumptions zilikuwa ni zipi na watafiti hawa wako wapi ili waweze ku present hizo assumptions, tukazitizama wote kwenye PowerPoint tukaona ni namna gani wali arrive kwenye conclusion. Lakini pia miongoni mwetu upo upande ambao unaona it's convenient kutumia hizo takwimu kukubaliana kwamba that's the fact, kwa hiyo tulalamike. Lakini kulalamika kunatusaidia nini? Sana sana kunatuchelewesha na tunarudi kwenye mtalu na kuingia deep zaidi. Katika hili nataka ku highlight point ya kwamba we are what we think. Kwa hiyo tusipotokana na fikra tulionayo, lazima tujiulize, hii fikra ni sahihi? Kama sio sahihi, we have to abandon it. Bruce Lee anasema, don't speak negatively about yourself even as a joke. Yaani usijiseme katika mtizamo hasi hata kama humaanishi au hata kama unatania. Anaendelea kusema, your body doesn't know the difference. Yaani kama unamaanisha au kama unatania. Words are energy and can cast spells.
Yani ebigambo ni nguvu, na nguvu hiyo yani bikakurama kwa lugha yetu ya Kiingereza ya hapa. That's why it's called spelling. Yani kwamba alihu emigani bagamba izina libirita mukama walyo, usinuie mabaya zidi yako na mtu mwingine. That's the point. Change the way you speak about yourself and you can change your life. Sasa hapa sizungumzii individual self, nazungumzia mkoa wetu. Bagamba bakampamba ekanyiswa mukama wayo. Mwansobokero. What you are not changing, you are also choosing. Yani kupanga ni kuchagua. Ni pointi gani nataka niweke mbele yetu? Kama Wanakagera lazima tubadilishe narrative ya mkoa wetu. Lakini vile vile wito wangu kwenu, tusimame kidete katika umoja wetu. Obumo bunagamba mwanzoni. Lakini yote hayo ninayasema ili tumanye kwamba ili tuweze kufanikiwa kama mkoa lazima tueme hamo. Kandi bagamba be mahamo basindikuru tara. Ndo huo usemi wa kwamba umoja ni nguvu. Na ndo maana naendelea kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameandaa jukwaa sahihi la kujikosoa na kujisahihisha. Alafu tutakayoyajadili hapa, Mheshimiwa Rais anafahamu leo hii tuko hapa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mkoa wetu. Lakini pia akiwa hapa alitupa maelekezo kufanya hili tunalolifanya jioni ya leo. Na hata jana wakati namwaga alifurahi kuona tunatekeleza yale ambayo anapenda tuyafanye. Na ili mkoa wetu tuweze kwenda tunakotaka, hakuna the perfect opportunity kama kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambaye tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia madarakani amekuja ndani ya mkoa wetu zaidi ya mara mbili. Lakini changamoto ambayo ninaiona na naishuhudia hata wiki mbili hazijaisha, tulipata mgeni mzito hapa ndani ya mkoa wetu. Na mimi nazunguka hii nchi, ninachowaambia ni ukweli. Omukulu kako ijumu wilaya nangu mkoa, viongozi tukajikita katika kujadili changamoto ambazo zimebezi na sisi kama sisi binafsi tunatumia fursa hiyo vibaya viongozi, baada ya kujadili maendeleo ya watu kama mkoa. Kiongozi anakuja ndani ya mkoa wetu, ana saa moja tu ya kutusikiliza ili aende kwenye mkoa mwingine. Baada ya itifaki, mtu ananyanyua mkono, analeta hoja binafsi ya kwake, sio ya mkoa. Alafu nimeonewa, tushtakiane. Kwa hiyo unakuta kiongozi anatumia ule muda kufanya suluhu za watu binafsi badala ya kufanya, yani kujadili maendeleo ya mkoa, namna gani mkoa usonge mbele. Na nyenubu njumu wilaya nosanga bantu mbagamba ogutu kufomola nini, unajikuta umetumia ule muda, haujapata muda wa kuambia mambo ya maendeleo, umeondoka, ndo muda umepita hivyo. Lazima tubadilike kama Wanakagera. Masilahi ya mkoa yawe kwanza kabla ya masilahi binafsi.
Asante sana. Kwanza sina budi, asante sana kunipa nafasi na kwa kuokoa muda, sina budi kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kazi iendelee. Kuongeza sana Mheshimiwa sana mgeni rasmi, lakini mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatma, ambaye kimsingi ndio maana niko hapa, kwa sababu kitu kimoja kinatokea hapa ambacho ni lazima tujivunie. Mkoa wa Kagera, transformation yake ambayo imezungumzwa hapa kwa umakini sana. Mheshimiwa mgeni rasmi amefafanua kwa umbali kabisa.
Mkuu wa mkoa umetoa data, Rasa alipoanza pale Bwana Toba, nadhani mambo tunasema substantive, mambo ya msingi yamezungumzwa. Nadhani sasa hivi kwa muda tulionao, labda tuangalie na swali ambalo tumeulizwa ni what next, tunafanya nini? Kitu cha kwanza, tuko hapa kwa sababu kuna leadership, uongozi. Mimi naomba tupige makofi kwa uongozi uliotuleta hapa, kwa sababu kama huna kiongozi hufiki popote katika safari yoyote na Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona ameweka macho tena mawili, moja ni spare, kwa sababu macho yanatuongoza, tunaona tunakwenda wapi. Sasa labda mimi itoshe tu kusema kwamba hali ya mkoa wetu kwamba umedidimia. Nimemsikia Mheshimiwa mgeni rasmi amefafanua vizuri, tunaweza tukaandika na academic papers, hivi kweli umedidimia kiasi hicho au hapana? Mimi nafikiria kwamba kwa sababu tumeshaamua kwamba tunakwenda wapi, tukubali kwamba umedidimia. Hiyo naisema na naomba niweke pia on the table, tukubali, kwa sababu unyenyekevu ndio utatupeleka tunakokwenda. Sasa umedidimia kwa nini? Sababu tumezisikia. Nadhani mgeni rasmi ameziorodhesha vizuri, kumekuwa na vita, matatizo, lakini kitu cha msingi ambacho nataka nikiseme kwa leo, na Mheshimiwa Rais Samia alipopita Muleba alinikuta pale nikapata nafasi ya kuongea, na nilimwambia kwamba nitakuja kukuandikia paper ya anguko la kilimo cha kibanja, the Kibanja farming system. Tatizo la mkoa huu kulielewa kwa undani wake, lazima ujue kwamba kwanza kabisa imetokana na decline of the Kibanja farming system, kilimo cha kahawa na migomba, yani kibanja tradition zetu, kwa sababu anguko lilianzia pale, hicho ndio kiini. Baada ya wadudu kushambulia migomba, nematodes inaitwa nini zile minyoo na weevils, wale wadudu wanaorukaruka wale kushambulia migomba. Kwa hiyo anguko la Kibanja farming system, hiyo ndio asili ya tatizo hili. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa muda tulio nao, kwanza kilimo hapa watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini wanapata nini katika kazi wanayofanya? People have to work so hard to achieve so little, kwa sababu hawana mbolea. Na hili swala la kutokuwa na mbolea, nadhani niseme mheshimiwa, tulipokutana niligusia kwamba kama huna mbolea hapa, huna mazao yote unayozalisha. Unalima, unafanya kazi, lakini kimsingi ni kama unatunza maua, huwezi kuvuna kitu cha maana. Hilo la kwanza. Kwa hiyo hapa kuna tatizo la mbolea, na mbolea inayohitajika hapa ni mbolea ya samadi, kwa sababu hapa kuna mvua nyingi. Mkileta mbolea za viwandani zitakuja kuharibu udongo kabisa kabisa. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa na wanasayansi, wakagundua kwamba hapa mtu akija hapa tena, mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa watu wengi wageni, mimi nakupongeza, umeona kwamba hapa kuna tatizo. Wengi wao hawaoni tatizo, wanaona kila kitu kiko green, lakini haya manyasi unayoyaona, haya maua unayoyaona, hata mengine mbuzi wala hali. Kwa hiyo kama huna mbolea ya samadi, huna chochote. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza, mradi wa kwanza transformative, mimi naomba nizungumzie kilimo, kwamba kilimo chenye tija ni kilimo cha mbolea, na mbolea itapatikana kwenye kutunza mifugo. Kwa hiyo naomba niweke on the table kwamba tunataka, kama unataka transformation ya mkoa, ni lazima tuwe na livestock development program, mifugo, kwa sababu mifugo ndio itazalisha mbolea, mbolea ndio itazalisha ndizi na kadhalika. Hiyo ni point ya kwanza. Umeomba vitu vitatu.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Profesa Bonaventure Rutinwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulikia taaluma. Awali ya yote, nashukuru kwa kutukaribisha katika hafla ya leo kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadhi yetu vile vile kama Wanakagera. Nimshukuru mkuu wa mkoa binafsi kwa kutualika, lakini nimshukuru vile vile na mgeni rasmi. Hotuba zenu zimegusia mambo mengi ya muhimu Na yote yanajikita namna ya kukwamua Kagera. Sasa mimi nitaongelea ni kwa namna gani elimu inaweza ikatoa mchango katika kukwamua eneo lolote kiuchumi. Yametolewa mawasilisho hapa Kagera, tunafanyiwa marejeo kama watu waliosoma, lakini mimi nadhani kwa sasa hivi tunapaswa kurejewa kama waliokuwa wamesoma. Kwa sasa hivi sina uhakika kama hiyo hadhi bado ipo. Mheshimiwa Bashungwa umetoa mfano wa Justinian Rweyemamu. Chuo kikuu cha kwanza nchini Tanzania ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilichoanza tarehe 25 Oktoba mwaka 61. Mwanafunzi wake wa kwanza wa kuregister students register number 1, and by the same logic mwanafunzi wa kwanza wa kugraduate alitoka mkoa wa Kagera. Mnamfahamu ni nani? Ni Peter Bakirana, ndiye mwanafunzi namba 1 wa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Lakini robo ya darasa, nusu ya darasa walikuwa wanatoka hapa. Juzi nilikuwa mgeni rasmi, wanafunzi wa kwanza wa engineering walikuwa wanasherehekea miaka 50 kwa sababu ilianza 73. Nilipopewa orodha ya wale wanafunzi 61, karibu nusu majina yalikuwa yanasomeka haya haya. Sasa nikajiuliza, sasa hivi wako wapi? Tumekwama wapi? Sisi Chuo Kikuu Dar es Salaam tunaamini kwamba elimu ya juu inaweza ikawa ukombozi. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niongezee kwenye hotuba yako nzuri kwenye kipengele cha elimu, umesema tuna sekondari 225. Sasa serikali ya awamu ya sita imeamua vile vile Kagera iwe na vyuo vikuu, na chuo kikuu ambacho mipango yote imekamilika ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Serikali imeshatoa hela cash, yani tunayo sisi bilioni 20 katika mradi wa World Bank unaoitwa Higher Education for Economic Transformation. Na kwa kuwa watu wengi wananiuliza ni kweli si kweli, katika ujumbe wangu niliokuja nao nimekuja na msimamizi wa miradi, lakini nimekuja na World Bank Senior Specialist anayesimamia hela hizo World Bank. Sasa hivi tumemaliza michakato yote ya kupata ardhi, ya kupata environmental assessment na kumpata mshauri mwelekezi. Kwanza, fursa ya kwanza itakuwa kwenye ujenzi. Leo hii tungepata muda, majengo yote tumeisha yachora, mabweni, madarasa, administration, hospitali na michoro tunayo hapa on PowerPoint. Ujenzi wenyewe ni fursa, mtaanzia hapo kupata kipato. Lakini wanafunzi wakija, by very nature wanafunzi ni middle income, serikali inawapa zaidi ya shilingi 10,000 za kutumia kwa siku, mbali na karo. Hiyo inatumika katika uchumi wetu. Kwa hiyo Wanakagera tunapaswa tumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita kwa fursa hii, lakini muhimu zaidi tujiandae kuchangamkia. Asante sana.